Cha Gospel Flavor ya hapa Radio Mlimani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na walioko hewani ni Mercy Masika kutoka Kenya akimshirikisha Angel Benard kutoka hapa Tanzania. Ni wanadada kwa kweli wanaofanya vizuri katika tasnia hii ya muziki wa Injili. Na kama nilivyokuambia hapo ilivyoada kwamba studioni leo nitakuwa na wageni na mimi kabisa watakwenda kuzungumza mengi kabisa kuhusiana na uimbaji. Na siku ya leo, kabla sijakwenda kuwapa nafasi wageni wangu walionitembelea hapa studioni, nitoe na fursa hii kutoa namba yangu ya simu ambapo unaweza ukatuma jumbe pamoja na chaguo lako la wimbo ambapo ungependa tukuchezee wimbo huo ukapate kuwabariki ndugu jamaa na marafiki. Namba ni 0756 55 40 53. 0756 45 50 50 40 50 53, sorry, nitarudia 0756 55 40 53. Kupitia namba hiyo hapo, msikilizaji, utakwenda kupata fursa ya kutuma chaguo la wimbo au kama una jumbe, maoni kuhusiana na kipindi hichi, naamini kabisa kupitia nambari hiyo hapo utakwenda kupata fursa kabisa ya kuwasiliana nasi hapa studio. Na hapo naamini kabisa muda umefika sasa wa kwenda kuwakaribisha wageni wangu. Niseme karibuni sana.
Asante.
Asante. Karibuni sana studioni. Kama nilivyowaambia wasikilizaji, leo tutakuwa na wageni mbalimbali, lakini ni muda huu hasa wa kwenda kujitambulisha kwenu.
Naam,
Nianze labda na kaka, karibu sana.
nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Daniel Anton Ling'wentu, ila wengi wanapenda kunifupisha na kuniita Danny Ling.
Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Desideri Benedict Msafiri.
Asante kabisa. Naamini umekwenda kuwasikia, lakini tungependa kujua hasa leo mmetutembelea studioni, labda ni nini hasa, ni utambulisho huu kwa majina, lakini ni nini hasa ambacho umekuja nacho siku ya leo? Labda ni kutambulisha kazi yoyote au ni jambo gani hasa limefanya leo ufike katika studio zetu?
Nashukuru sana. Kilichotufanya leo tufike Mlimani FM, kitu kikubwa ni kuweza kuambia ulimwengu, kuweza kuiongea na Tanzania, kuweza kuongea na wale wote wenye imani ya kutambua kwamba kile ambacho sisi vijana tunachoguswa ni kipi, kwa sababu tunaamini kama tunavyosikiliza leo Gospel Flavor, sio kwamba waimba injili wanaimba tu ili mradi wanaimba, ila tunaamini kwamba kila mwimba injili ndani yake kuna kitu kinamfanya mpaka aweze kuimba kile anachokiimba. Kwa hiyo kwa upande wangu pia kama Dani, kuna kitu ambacho kimenifanya mpaka niweze kuimba hii injili.
Amina. Kaka Daniel, nashukuru sana. Kumbe wewe ni mwimbaji, kwa hiyo sawa, umetutembelea leo.
Ndio.
Naamini kabisa kuna kazi ambazo ungependa kuzitambulisha leo kwa wasikilizaji wote wa Radio Mlimani wa kipindi hichi cha Gospel Flavor.
Ndio.
Lakini kabla kabisa hatujaucheza wimbo wako, tungependa kujua hasa historia yako ya uimbaji ilianzia wapi? Nini hasa kimekusukuma wewe uingie katika uimbaji wa nyimbo za Injili? Au ulimuona tu mwanadada kama Goodluck Gozbert ukaamua kufuata nyayo zake, au ni nini hasa msukumo uliokusukuma kuingia katika nyimbo za Injili?
Okay. Hapana. Nashukuru kwa sababu pia kama nilivyosema waimba injili wengi au wote ni kwamba lazima kuna kitu kinamsukuma ndani ya moyo wake. Kabla ya hapo Daniel, kama unavyomjua Daniel au wengi wanaomjua, alikuwa ni mtu ambaye kwanza alikuwa ni mseminari. Kabla ya hapo, historia yangu mimi naanzia nimesoma seminari form 1 mpaka form 4 Isiga seminari. Baada ya hapo nikaingia Maua seminari form 5 na 6. Yaani nikimaanisha kwamba nilikuwa na lengo au wito wa kuwa padri kwa wale wa Katoliki wanaofahamu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo nipo chuo cha usimamizi wa fedha IFM hivi sasa, niko mwaka wa 3 nachukua Bachelor of Accounting. Lakini tangu naingia IFM, wazo langu la uimbaji mimi lilianzia tangu niko primary. Lakini wakati naingia IFM nilikuwa mtu ambaye napenda siku moja nionekane mtu mkubwa, au naimba bongo flavor, watu wananisikia na mimi naimba nyimbo nzuri na nini. Lakini kila mmoja alikuwa akiniangalia ananiambia hebu jaribu kuimba gospel. Naambia bana mimi siwezi kufanya hicho kitu. Unaona? Siwezi, bana imba unaonekana hivyo, naambia nao siwezi. Lakini Mungu ana mpango wake na Mungu anaongea na watu wake kwa njia tofauti tofauti. Napenda kusikitika na kwa masikitiko makubwa napenda kuombea pia wazazi wangu wote wawili. Mnamo mwaka huu mwezi wa 6 tarehe 24 mwezi wa 6 mama alifariki dunia. Mungu amweke mahali pema peponi. Alifariki dunia kwa pressure Kushuka, lakini sikukaa sana.
Mm. Mm.
Mama mimi alikuwa anapenda sana niimbe gospel. Anambia tumia talanta yako kumsifu Mungu.
Mm.
Lakini nikamwambia bwana mama mimi siwezi, umeona. Lakini baba alikuwa ananiambia bwana fanya unachotaka.
Mm.
Lakini mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 tena mwaka huu huu baba naye alifariki kwa kushindwa kuvumilia hali ile ya kukaa peke yake na nini, mawazo, pressure, naye baba akafariki baada ya mwezi mmoja tu baada ya mama kufariki.
Mm. Mm. Yes.
Hivyo baada hapo ndo nikasema kweli Mungu ananena na mimi na ana makusudi yake.
Ana makusudi.
Na kama alivyonena na Jona, nikasema hapa ninapoendelea sasa nikijikuta mbishi nitamezwa na nyangumi na kutema nchi kavu.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Nikasema hapana, inabidi nisikie chozi hili na nilifanyie kazi.
Mm.
Na ndipo hapo nikaja kusema Yesu mwema.
Amen.
Kwa yote ambayo yametokea, kwa shida zote ambazo nimepitia, kwa chochote ambacho nimekifanya, basi kauli yangu ilikuwa ni moja tu, Yesu mwema.
Amen.
Na ndio hii tunaiongelea leo hapa, tunasema Yesu mwema. Nadhani ukisikiliza ndugu msikilizaji utajua kwa nini nasema Yesu mwema ndani yake, kwa yote ambao haya nimepitia.
Mm. Mm.
Na pia wapo wengine ambao wanapitia shida nyingi zaidi ambazo pengine mimi nimepitia mimi, au njia nyingi ambazo zaidi nilizopitia mimi, lakini yote haina budi kusema kwamba yeye ni mwema.
Mm.